Mwaka 1967 chini ya uongozi wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Azimio la Arusha lilitangazwa kama kiini na mchango wa maendeleo na ukombozi wa mwanadamu, kuleta matumaini mapya, kupinga unyonyaji na vile vile kuleta usawa. Karibu sana leo kwenye The Adventure, tunaangazia historia ya Azimio la Arusha na jina langu ni Anet Msemo. Karibu sana. Eneo hili la makumbusho ya Azimio la Arusha limehifadhi historia nyingi kuanzia kabla na baada ya uhuru. Niko na mtaalamu hapa ambaye atatuelezea kiundani yale mazuri na historia ya Mtanzania kabla na baada ya uhuru ilikuwaje. Habari yako?
Salama.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Majina yako kwa mtazamaji wa IAA TV akufahamu.
Kwa majina naitwa James Samson, ndo mtaalamu wa historia kwenye makumbusho ya Azimio la Arusha.
Ndio. Okay. Unaweza ukatupitisha kihistoria Tanzania na Arusha kwa ujumla kabla na mpaka tunapata uhuru, ilikuwaje?
Historia yetu ya Tanzania imejigawa katika sehemu kuu tatu.
Ndio.
Kabla ya uhuru tunazungumzia pre-colonial African Society, baada ya kuja kwa mataifa mengine ikiwemo Waarabu, kuja kwa Wareno, kuja kwa Jerumani, kuja kwa Waingereza, then harakati zetu za kupigania uhuru na mfumo wa siasa na uongozi mpaka wa sasa.
Ndio. Yani kabla tupitishe barabara ambayo itatuleta mpaka kwenye Azimio la Arusha.
Kwenye Azimio la Arusha. Sasa nitaanza na utawala kuja kwa mataifa mengine, lakini nitaanza na Wajerumani kwa sababu ukoloni wa ardhi hii ya East Africa, nazungumzia Tanzania sasa, ilianza kutawaliwa na Mjerumani. Sasa baada ya kuja kwa Mjerumani alikuja British akiwa anatumia mfumo wa capitalism. So tukaadapt mfumo wa capitalism na hii ikatusababisha sisi baadaye tuje kupambana nayo, ndo tukaanzisha mfumo wa kisocialism. Aina ya socialism tuliyoitumia inaitwa ujamaa na kujitegemea. Sasa ukitaka kuelewa Azimio la Arusha lazima uwaone wale wakoloni waliopita nyuma, lazima muelewe British alikuwa anatumia mfumo wa capitalism. Sasa baada ya kuondoka tukaadapt mfumo wa capitalism ulio affect mfumo wa uchumi pamoja na mfumo wa siasa wa Tanzania. Sasa viongozi wa Tanzania akiwemo Julius Kambarage Nyerere, Oscar Kambona na Rashid Mfaume Kawawa waliona sio vema kuachana na mfumo wa capitalism na kutafuta mfumo mwingine ambao unaweza kushape mfumo mpya wa uchumi na siasa wa Tanzania. Ya socialism, wakachagua socialism.
Socialism hapo unaongea. Okay.
So kikao kikaja kikafanyikia Arusha, baadaye kikaenda kutangazwa Dar es Salaam. Sasa jinsi walivyotangaza, walitangaza kama tamko rasmi, ndio maana hii sehemu ikajulikana kama Azimio la Arusha.
Azimio la Arusha. Kwa hiyo kikao kilifanyika hapa Arusha, lakini azimio lilienda kutangazwa Dar es Salaam.
Ndio. Yes, alienda kutangazwa Dar es Salaam, na hiyo ni wiki baada ya kikao, maana kikao kilichukua siku 3, alafu baada ya wiki tarehe 5 ndio kikaenda kutangazwa Arusha.
Unahisi kulikuwa kuna ulazima kwenda kutangazia Dar es Salaam?
Yeah, kulikuwa kuna ulazima kwenda kutangazia Dar es Salaam kwa sababu kipindi hiyo Dar es Salaam ilikuwa ni mojawapo ya mikoa iliyoendelea kuliko yote Tanzania. Vyombo vya habari vilikuwa vinapatikana Tanzania. So ukiona kwenye ile picha ile siku Nyerere akiwa anatoa tamko, unaona kabisa kuna ile redio ya RTD ndio iliyotumika kutangaza Azimio la Arusha. Waliamua kuchagua Dar es Salaam kwa sababu ya maendeleo, kwa sababu ya zana za utangazaji zilikuwa zinapatikana Dar es Salaam tofauti na Arusha, japokuwa kikao kilifanyikia Arusha.
Na hichi kikao ambacho kilifanyika, bila shaka kilifanyika hapa kwenye makumbusho ya Arusha.
Ndio.
Makumbusho ya Azimio la Arusha.
Ndio.
Na chumba, kama sijakosea, chumba tulichopo hapa sasa hivi ndio ambacho walikaa kikao.
Ndio, kikao kilifanyikia ndani ya hiki chumba na kikao kilihudhuriwa na watu 68 ikiwemo viongozi watatu ambao ni Waziri Mkuu Rashid Mfaume Kawawa, Julius Nyerere alikuwa kama mwenyekiti na Bwana Oscar Kambona alikuwa ni kama katibu wa kikao. Kikao kilitakiwa kihudhuriwe na watu 72 lakini wanne hawakuweza kuhudhuria kwa sababu tofauti tofauti, kwa ikawa lazimu kikao kufanyika na watu 68.
Aha. Na hao watu 68 ni pamoja na viongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio, viongozi watatu waliosimamia kikao, mwenyekiti Julius Nyerere, katibu akiwa Oscar Kambona na mwenyekiti msaidizi akiwa Waziri Mkuu Rashid Mfaume Kawawa.
Kwa hiyo kila kilichopo humu ndani kilitumika ile siku ya kikao.
Ndio, lakini sio kila kitu. Kuna baadhi ya vitu ya viti, yes, viti na eneo, mazingira ndo kama haya.
Especially viti, nyuma yangu na kuna viti.
Lakini kwa vitu vingine picha hizi tumeziongeza tu zikiendelea kueleza njia zilizotumika kueneza mfumo ujamaa na kujitegemea.
Tukio hili la Azimio la Arusha unadhani limeongeza mchango gani kwenye sekta ya utalii, kwenye sekta ya uchumi na maendeleo kwa ujumla?
Ndio. Kwa azimio wetu, makumbusho yetu ya Azimio la Arusha ina mchango mkubwa kwa jamii na mchango mkubwa kwa uchumi wa Tanzania. Kwanza kuna watu wameajiriwa hapa, so wanapata mahitaji yao kupitia makumbusho, lakini pia tunatoa elimu za shule ya sekondari, tunasimamia research, tunasimamia project za wanafunzi. Kwa namna moja ama nyingine tumesaidia kutoa elimu kwa Tanzania, lakini pia tunapokea wageni ambao kupitia mapato hayo yana contribute kwa namna fulani kwenye uchumi wa Tanzania. Tumekuwa tukipata wageni wengi kutoka nje. Tuna tatizo dogo la kupata wageni wa ndani, wazao wa Tanzania. Wengi wa wageni wanaokuja ni kutokea nje.
Kutoka nje.
Kuanzia mwezi wa Januari mpaka mwezi wa 12. Idadi kubwa ya wageni ukiangalia ni wanatokea mataifa ya nje. So tunahitaji tuendelee kuongeza pressure kuhamasisha Watanzania watembelee makumbusho na maeneo mengine ya vivutio Tanzania.
Na hawa wageni wanapokuja wanakuwa na aim kuvutiwa nini hasa? Kwa sababu wengine watalii wengi wakija labda wanaenda Serengeti, mtu anataka nikaone simba specific, ametoka Marekani au whatever wapi huko, anataka akaone mnyama fulani. Wanapokuja hapa Azimio la Arusha, wao wanalenga nini ambacho hawakijui, labda ndio wanakuja kujua?
Okay, huwa tunawashauri hawa matour operator na matour guide kabla hawajatembelea vituo vingine ikiwemo Serengeti, vivutio vingine tunawashauri wawalete hapa kwa sababu kwenye makumbusho hii tumeeleza watu wa Tanzania. Kwa hiyo wakija huku wanajifunza siasa ya Tanzania, wanajifunza mifumo mingi ya Tanzania. Wakienda kule porini wanaweza wakafundishwa Mtanzania ni nani, hawaweza wakafundishwa tuna makabila mangapi Tanzania, hawaweza wakaelewa uchumi wa mfumo wa uchumi wa Tanzania. Lakini wakija hapa wanajifunza Tanzania kwa upana.
Moja ya masuala ambayo yalijadiliwa kwenye kikao ambacho kilifanyika hapa ni kuanzisha mfumo wa ujamaa na kujitegemea.
Ndio.
Hii imekaje?
Kama nilivyokuambia, lengo lilikuwa ni kubadilisha mfumo wa uchumi. Kipindi hicho kabla ya kupata uhuru nilikwambia tulikuwa chini ya Mwingereza. Kwa baada ya kupata uhuru, uchumi mwingi wa Tanzania ulikuwa umetawaliwa na Uingereza, nikizungumzia viwanda, maduka yote yalikuwa yanamilikiwa na Waingereza. Sasa tulianzisha mfumo wa ujamaa na kujitegemea ili kuwaondoa Waingereza na kuwatengenezea wananchi uwezo wa kuifanya taifa lao liendelee.
Kwa sababu muda huo tayari tulikuwa tumeshapata uhuru, lakini wale majamaa walikuwepo.
Ndio. Walikuwepo, walikuwa wanatawala, asilimia kubwa ya uchumi wa Tanzania ulikuwa unatawaliwa na wao, wenyewe ndio walikuwa wana control uchumi wa taifa.
Kwa hiyo kwa Mwalimu kuanzisha hiyo ujamaa na kujitegemea iliwaondoa.
Ya, ni kama kuwaondoa, maana kwenye mfumo wa ujamaa na kujitegemea kila kitu kilikuwa kinamilikiwa na serikali.
Na sisi, okay.
Yes. Mfano tunaona South Africa walipopata uhuru wakaacha wale waliokuwa na watawala waendelee kuwepo yale maeneo ya South Africa. Sasa hivi ukienda pale South Africa utaolewa, ukienda pale utaona utofauti, utaona mzungu ni nani, utaona Mwafrika ni nani. Lakini kwa Tanzania Nyerere aliona haifai hiyo, ni bora kila kitu kimilikiwe na Watanzania wenyewe, haswa haswa uchumi wa Tanzania.
Moja ya vitu ambavyo ukifika Arusha lazima ukutane navyo ni mnara wa Mwenge hapo nje.
Ndio, ndio.
Unaweza ukatuambia kwa nini ule mnara uko pale na historia yake kwa ufupi?
Ule mnara unaashiria mwenge ambao ni mojawapo ya vitambulisho vikubwa vya taifa la Tanzania. Sasa mara ya kwanza kutumia mwenge ilikuwa ni mwaka 1964 na mwenge wa kwanza tunaona kwenye makumbusho yetu hapa, lakini mwanzoni ulipokelewa na Nyerere baada ya kutolewa Mount Kilimanjaro, ulipokelewa na Nyerere kwenye hicho kituo pale, ikawa ni sehemu ya makumbusho hii. Baadaye ikaja kuchukuliwa na serikali na kwa sasa hivi inaashiria masuala ya ujamaa na kujitegemea. Ndio maana ukiangalia mnara umezungukwa na picha zikionyesha zile njia ambazo zilitumika kueneza mfumo wa ujamaa na kujitegemea, ikiwemo kilimo cha pamoja, kubadilisha kwa mifumo ya elimu. Kwa hiyo ndio maelezo mafupi kuhusu mnara wa Mwenge unaopatikana Arusha.
Kwa hiyo uhusiano wa mnara wa Mwenge na Azimio la Arusha upo?
Ndiyo, kuna uhusiano mkubwa sana, maana mwenge wenyewe unaelezea kuhusu Azimio la Arusha na Azimio la Arusha ndo makumbusho yetu.
Sasa hapa ndo picha ya wale waliosimamia kikao. Mwenyekiti kama nilivyokuambia ni Julius Nyerere, katibu alikuwa ni Rashid Mfaume Kawawa, alikuwa waziri mkuu, alafu tuna pia Oscar Kambona, na hapa tuna baadhi ya njia zilizotumika kueneza mfumo wa ujamaa na kujitegemea, ikiwemo kuanzisha kwa vijiji vya ujamaa. Kama unavyoona hapo watu walivyokuwa wanafanya kazi kwa jumuiya, walikuwa wanafanya kazi pamoja, lakini kila kitu kilikuwa kinamilikiwa na serikali. Walikusanya watu ili kurahisisha mifumo ya kijamii na pia huduma ambazo zinatolewa na serikali. Kwa hapa tumeelezea za madamu, wameonyesha maelezo vizuri. Alafu hapa tuna zama za mawe, zama za chuma zilizotumika na wao wa Afrika. Hapa tunazungumzia kabla ya karne ya 15, kabla ya kuja kwa mkoloni. Baadaye tukaja tukaelezea utawala wa Kiarabu. Hapa tunaona Mwarabu alivyokuja kuonyesha kwa biashara utumwa, akapelekea kuanzishwa kwa hizi ruti. Center zilikuwa ni Mombasa, Bagamoyo pamoja na Kilwa. Baada ya Mwarabu tunaona Mreno alikuja kuichukua hii ardhi, especially East Africa, akaitawala, akaanzisha baadhi ya vitu ikiwemo Fort Jesus ambayo iko Mombasa na gereza la Kilwa. Na hapa tuna barua ambazo ziliandikwa na viongozi wa Kiafrika kwenda kwa mfalme wa Kijerumani. Alafu kwa hii unit tuna baadhi ya viongozi wa Kiafrika wa Kitanganyika. Yes. Huyu hapa anaitwa Chief Mkwawa, alikuwa ni kiongozi wa Hehe. Huyu ndo aliwasumbua sana Wajerumani kuliko viongozi wengine wa Kiafrika. Alipigana na Wajerumani kwa miaka mingi, shoti na aliwasumbua. Baadaye alikuja kufanikiwa kumuua Lieutenant Zelewski aliyotumwa kwa misheni ya kumkamata Chief Mkwawa. So aliwasumbua, lakini baadaye akajiua maji alipofikia shingoni, akawa na any option kuliko kukamatwa na Wajerumani, akaamua kujipiga risasi. Kichwa chake kinapatikana kwenye makumbusho yake kule Iringa. Yes. Sasa baada ya vita vya kwanza vya dunia tunaona Mjerumani alikuja kuondoka, na hapa tuna baadhi ya matukio yaliyotokea kwenye hii ardhi ya East Africa, German East Africa wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Sasa Mjerumani alivyoondoka, tunaona baadaye British akaja kuitawala nchi. Sasa kwa hii sehemu tunaelezea jinsi British alivyoitawala nchi ya Tanzania, ya Tanganyika kipindi hicho, wale magavana walioishikilia nchi. Alafu baadaye ile transition ya kutoka kwenye utawala wa British kwenda kwenye uhuru, tulipitia vita vya pili vya dunia. Baada ya vita vya pili vya dunia, tunaona mataifa mengi ya kikoloni yalijikuta yako weak kiuchumi na kisiasa. Sasa Waafrika wakaanza kutumia hiyo fursa kupigania uhuru. Sasa hapa tunazungumzia uhuru wa Tanganyika. Ukizungumzia uhuru wa Tanganyika, lazima uzungumzie Julius Kambarage Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hapa tuna ramani ya Tanganyika ikionyesha maeneo Nyerere aliyopita akizungumza na watu wa Tanganyika, akiwainua, akiwahamasisha kupigania uhuru wao wa Tanganyika. Hapa tuna picha zinazoonyesha jinsi Nyerere alivyopigania uhuru wa Tanganyika. Hapa ni wakati wa kupigania uhuru, yes. Tunaona timu ya Young Africans na yenyewe ilitumika wakati wa kupigania uhuru, ilikuwa inakusanya vijana sehemu moja, lakini pia ilitumika kutangaza mikutano ya chama cha tano. Na hapa tuna picha ya Julius Nyerere na mke wake Maria Nyerere wakati wa kumbukumbu ya kuzaliwa kwa chama cha tano. Sasa baada ya uhuru, muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sasa hapa ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao tunaona chama cha tano kiliungana na chama cha SP, baadaye vikaja kutengeneza chama cha CCM, na ndio bendera mpya ya Tanzania ambayo ina rangi nne, tunajua maana zake: blue maji, njano madini, nyeusi watu, kijani na ni uoto wa asili unaopatikana Tanzania. Sasa hapa tuna mwenge wa kwanza kutumika Tanzania, huu mwenge uliotumika mwaka 1964. So tuna updates za mwenge nyingi, lakini huu ndo wa kwanza kabisa uliotumika mwaka 1964, umekuja kuhifadhiwa hapa kwenye makumbusho yetu ya Azimio la Arusha.
Okay, tumepata mengi mazuri historia ya azimio hili la Arusha kuanzia kabla ya uhuru, baada ya uhuru na yote hayo. Historia yetu ni dhahabu yetu. Nikushauri tu wewe mwana Arusha na Mtanzania mwenzangu, usiache kuja kutembelea makumbusho haya, kujionea mengi na mazuri kabisa ya Tanzania halisi. Jina langu ni Anet Msemo, usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii IAAMediatz, YouTube, Instagram kote. Till next time, karibu sana.